Na Yesu Kristo. Yaweza kupatikana katika imani ndani ya uhusiano wetu na Yesu Kristo. Watu wanaoishi katika dhambi na tamaa mbaya hawana ushirika na Mungu, yaani hawakuzaliwa na Mungu. Wale walio na ushirika na Mungu wanapata neema yake na wanaishi maisha ya utakatifu katika uwepo wake. Hii neema ya Mungu ya kutuwezesha kuishi maisha matakatifu na katika uwepo wa Mungu inapatikana tu pale ambapo tunaamua kuishi maisha matakatifu. Mpendwa msikilizaji, ninataka tuangalie ni mambo gani yanayompendeza Mungu. Mungu anapendezwa na watu ambao wameamua kushirikiana naye. Wameamua kushirikiana naye. Wameamua kukaa katika uwepo wa Mungu. Wamejitoa kutafuta kwa bidii kukaa katika uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unapatikana wapi? Uwepo wa Mungu unapatikana wapi? Unaweza ukaingia katika ibada lakini kusiwe na uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unapatikana wapi? Unaweza kuingia katika ibada ya sifa lakini pia kusiwepo na uwepo wa Mungu. Unaweza ukaingia katika ibada ya maombi lakini Mungu asiwepo. Kwa nini uwe katika ibada lakini kusiwepo na uwepo wa Mungu? Ni pale ambapo kuna ibada mchanganyiko na dhambi. Kuna ibada mchanganyiko na matendo maovu. Mara nyingi nimesema siku hizi, kizazi hiki, tuna ibada ya madhabahuni. Tunapoondoka katika madhabahu ile, tunaendelea na maisha yetu kama kawaida. Ibada za jinsi hiyo, Mungu anakuwa hayupo. Mungu ni mwaminifu kama tulivyoangalia katika kipindi kilichopita, katika kushika maagano yake na katika ahadi zake. Mara nyingi tumekuwa tukimdanganya Mungu. Tunaambia Mungu tukutane saa 5, tutakuja kuomba saa 5. Ikifika saa 5, saa 6 mtu wa kwanza anaingia saa 7. Mungu mwaminifu saa 5 atakuwa hapo. Sijui anatoa allowance ya muda gani, baadaye anaondoka. Kwa hiyo tunapokutana tunajikuta tuna ibada yetu ambayo Mungu hayupo. Mungu hayupo. Kwa hiyo Mungu anapendezwa na watu ambao wanatafuta kwa bidii kumwabudu yeye, kukaa katika uwepo wake. Zaburi 84 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 84 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasemaje?
Zaburi 84
mstari wa kwanza na wa pili.
Maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana.
Naam.
Naam. Na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai.
Ndiyo. Daudi anasema maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Alikaa katika uwepo wa Mungu, akafurahia kukaa katika uwepo wa Mungu. Ndipo alipoandika akasema, maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Lakini katika ule mstari wa 10 Daudi alitoa hitimisho au conclusion. Mstari wa 10, 84.
Mstari wa 10, hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu.
Siku moja katika nyua za Mungu, siku moja katika uwepo wa Mungu ni bora kuliko siku elfu. Ni bora kuliko siku elfu. Saa moja katika uwepo wa Mungu, saa moja katika uwepo wa Mungu inazalisha mambo mengi ambayo usingeweza kuyapata katika mikutano, katika ibada, katika nini. Saa moja katika uwepo wa Mungu. Jamani, hii saa moja katika uwepo wa Mungu inaweza kupatikanaje?
Inaweza kupatikanaje hiyo saa moja katika uwepo wa Mungu? Tumekuwa na maisha ya kumtafuta Mungu na kumtukuza Mungu na kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu tunapokuwa hekaluni. Lakini tunapotoka nje yale mambo hayapo. Kama ni kuomba hakuna, kama ni kuabudu hakuna, kama ni kusifu hakuna. Tunakuwa katika uwepo gani? Tunakuwa katika uwepo gani? Mara nyingi nimezungumza juu ya ngome ya mawazo, juu ya ngome ya mawazo, ya kwamba ufahamu wetu unagombaniwa. Mungu anatamani aumiliki ufahamu wetu ili tuwe watu wa kumsifu yeye na kumwabudu yeye kila saa, kila dakika, kila wakati. Lakini shetani naye anatafuta kuumiliki ufahamu wetu ili atupitishe katika mambo magumu, katika mambo mazito ambayo yatatuondoa kabisa katika uwepo wa Mungu. Na matokeo yake anapata nafasi ya kutuvamia. Ni juu yangu na mimi na wewe tutafute, je, ni nani anaweza kuwa mmiliki halali wa ufahamu wetu? Na unaweza kugundua ya kwamba kwa nini tunashindwa kulitafakari neno la Mungu ikiwa Biblia inatuagiza ya kwamba uponyaji wetu, ustawi wetu, kufanikiwa kwetu kunapatikana kwa njia ya kulitafakari neno la Mungu usiku na mchana. Tunashindwa kulitafakari neno la Mungu kwa sababu kuna mtu anayemiliki ufahamu wetu ambaye haturuhusu kutafakari neno la Mungu. Nikikuuliza tangu asubuhi kulipokucha mpaka dakika hii ya saa 8:24, umetafakari mambo mangapi? Na kila mtu akaorodhesha, alafu tukayasoma, ungegundua vitu vya ajabu sana. Ungegundua vitu vya ajabu sana. Na nikasema mtu aliyekomaa kiroho ni mtu yule ambaye anaweza kugundua ya kwamba dakika hii ufahamu wangu umetekwa. Hiki ninachokitafakari sicho kile ambacho Mungu ananitaka nikitafakari. Ninapofundisha juu ya kusifu na kuabudu, ninazungumza jinsi ambavyo mwabudu halisi, mtu ambaye ameamua kukaa katika uwepo wa Mungu, anamsifu Mungu masaa yote. Anamsifu Mungu masaa yote. Akitembea njiani, anamsifu Mungu. Akiwa shambani analima, anamsifu Mungu. Akiwa jikoni anapika, anamsifu Mungu. Akiwa kazini anatafakari na anamsifu Mungu huko ndani kwa ndani. Ukitaka kujua kwamba huyu mtu amezama anamsifu Mungu, utaona sura na uso wa tabasamu. Utajua ya kwamba kuna ibada inayoendelea huko ndani. Sasa mtu wa jinsi hii shetani hamuwezi. Unajua ngome kubwa ya kupitisha ya adui ni mawazo. Ngome kubwa ya kupitisha ya adui katika maisha yetu ni mawazo. Ukianza kumsifu Mungu, shetani hana nafasi ya kupitisha ya kwake. Atashangaa tu kila akikukaribia anaona moto, ni cheche za moto zinatokea. Anashangaa, maana unapoanza kumsifu Mungu na kumwabudu, kinachotokea ni moto. Unakuwa umezungukwa na moto, kwa sababu Mungu anaposhuka, uwepo wa Mungu unaposhuka katika maisha yako, unashuka na nguvu ya kiungu ambayo ni moto. Ukitaka kuzungukwa na moto, ukitaka kuzungukwa na malaika, hebu jijengee tabia ya kumsifu Mungu na kumwabudu. Jijengee nidhamu ya kumsifu Mungu na kumwabudu. Ukiwa kwenye shughuli zako mama, uko jikoni, uko nje unafua, hebu mtukuze Mungu, hebu muabudu Mungu. Ndiyo maana nikafundisha nikasema, kuwa na marafiki wabaya wanakutenga wewe na Mungu wako. Wanaondoa ule ushirika wako na Mungu. Maana rafiki mbaya atakuletea umbea, rafiki mbaya atakuletea maneno mabaya, rafiki mbaya atakugombanisha wewe na watu wengine, rafiki mbaya ataongea mabaya na atakuwa ameujaza moyo wako na mambo mabaya. Lakini rafiki mzuri, mtakaa pamoja, mtatafakari neno la Mungu, mtamwabudu Mungu, mtamtukuza Mungu, na mioyo yenu itakuwa imejaa na maneno ya Mungu na itafurika katika uwepo wa Mungu. Mungu anapendezwa na watu ambao wameamua kukaa au kuishi katika uwepo wake. Sio wale watu wanakuja kwenye uwepo wa Mungu wanapokuwa kanisani tu. Wanapotoka hawana tofauti na wana wa ulimwengu, hawana tofauti na watu wa dunia, hawana tofauti na wana wa uovu. Lakini ni wale watu ambao maisha yao, tabia yao, mwenendo wao umejawa na neno la Mungu, umejawa na uwepo wa Mungu. Tukumbuke ya kwamba tunaye Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Huyu Roho Mtakatifu anatamani kumsifu Mungu. Biblia inasema katika Yohana sura ya 14, 15 na 16, inaeleza jinsi ambavyo Roho Mtakatifu yeye kazi yake ni kutuongoza, kutufundisha, kutuelekeza. Ni msaidizi wetu wa kutuingiza katika uwepo wa Mungu. Yeye ndiye anayemjua Mungu, yeye ndiye anayeweza kumsifu na kumtukuza Mungu. Tunapomruhusu yeye atuongoze, yeye anaweza kutuongoza ni jinsi gani tunaweza kuvuta uwepo wa Mungu na kukaa katika uwepo wa Mungu katika maisha yetu, katika maisha yetu. Kwa hiyo Mungu anapendezwa na watu ambao wanamsifu yeye daima, wanamsifu yeye daima. Mstari wa 4 katika Zaburi ya 84 anasema, heri wakaao nyumbani mwako wanakuhimidi daima. Heri wakaao nyumbani mwako wanakuhimidi daima. Sina maana ya kwamba uhamie hekaluni uwe unalala na kushinda hapo madhabahuni. Unaweza ukawa unasinzia, unaweza ukawa unapiga miayo, unaweza usikae katika uwepo wa Mungu. Lakini wakaao nyumbani mwako ana maana wakaao nyuani mwako, wakaao katika uwepo wako, wanaokuhimidi daima. Mungu anapendezwa na watu ambao sifa zake zi vinywani mwao daima. Sifa zake zi vinywani mwao daima. Mstari wa 5 anasema, heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Nikaanza kumtafakari huyu mtu ambaye nguvu zake zinatoka kwa Mungu. Unajua, tunapokaa katika uwepo wa Mungu ni lazima tuvikwe nguvu za Mungu. Tunapokaa katika uwepo wa Mungu ni lazima tuvikwe nguvu za Mungu. Na anasema heri ambaye anakaa nyumbani mwako, anayekuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Nguvu za Mungu zinapatikana katika uwepo wa Mungu. Ni njia pekee tu ambayo tunaweza tukaita uwepo wa Mungu, ni njia ya kumsifu yeye na kumwabudu yeye. Biblia inasema Mungu anaishi katika sifa za watakatifu. Mungu anaishi katika sifa za watakatifu. Tunapoanza kumsifu Mungu, tunapoanza kumwabudu Mungu, Mungu anashuka. Mungu anashuka, Mungu anashuka. Anashuka wapi? Biblia inaongea habari ya Sayuni.
Na njia ziendazo Sayuni ziko moyoni mwake. Unapoanza kumwabudu Mungu ni njia ya kukupaisha ufike Sayuni, mahali ambapo unaweza kukutana na Mungu wako, mahali ambapo unaweza kukutana na Mungu wako. Biblia.